Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Je, wanafunzi wa darasa la saba mpo? Naam, leo tutaangalia kuhusu msamiati wa viwandani. Msamiati wa viwandani ama kiwandani katika hali ya wingi. Msamiati wa viwandani. Kiwandani wapi? Kiwandani mahali pa kuundia bidhaa. Mahali pa kuundia bidhaa. Mahali bidhaa zinapotengenezewa huwa ni kiwandani. Wanapoangalia kwa tofauti ya kiwandani na mnadani. Mnadani mahali pa kutangazia bei iliyoundwa, kutangazia bidhaa bei, lakini kiwandani mahali pa kuundia bidhaa. Kwa hivyo katika silabasi mtaala darasa la saba tutaangalia misamiati kama vile viwandani, kama vile fwawe, vifaa, msamiati ya viwandani. Fwani, fwani kifaa cha muhunzi, au kifaa cha uhunzi cha kufulia vyuma, kifaa cha kufulia vyuma, kifaa cha kufulia vyuma, kifaa cha kufulia vyuma chaitwa fua, neno fua. Tuangalia vile vile msamiati vile cherehani. Cherehani, cherehani na maana gani katika msamiati wa viwandani? Cherehani nini? Wingi wa cherehani ngeli kivi. Cherehani, vyerehani. Cherehani hiki ni kifaa kinachotumiwa na mshonaji kushonea vitambaa, kushonea vyandarua, kushonea chochote, kifaa cha kushonea tumia na mshonaji huitwa cherehani. Leo tutaangalia generator. Generator ni nini katika msamiati wa viwandani? Generator ni kifaa cha kupasha umeme. Kifaa kinachopasha umeme. Iwapo umeme uweza kupotea, kuna kifaa ambacho kinatumiwa kupasha umeme katika kiwanda kuhakikisha vifaa vingine vyote vyafanya kazi. Tunatumia generator. Vile unapoangalia msamiati wa gari, unapoangalia gari yenyewe, gari huwa lina vifaa. Iwapo gari limeharibika, kuna vifaa ambavyo vinatumika kurekebisha gari. Si gari peke yake. Iwapo mtambo au mashine iliyoharibika uletewa vifaa ambavyo vinatumiwa kuirekebisha na kuirudia upya. Hivyo vifaa vinaitwa vipuri. Vipuri ni vifaa vinavyotumika kutengenezea kifaa kingine kilichoharibika. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa spare parts. Kwa hiyo unapoangalia kwa tofauti ya vipuri na vipuli, unapoangalia gari kuna vifaa, kuna kifaa kinachoshikwa na dereva kinaitwa usukani. Jamaa fahamu usukani. Vile vile unapoangalia gari kuna kile kichemuo cha gari kinachotoa moshi. Kwa lugha pia inaitwa exhauster. Exhauster. Kwa hiyo unapoangalia kichemuo vile vile hutoa moshi kwenye gari. Unapoangalia vile vile vifaa vingine vya viwandani, tuangalia kipindi cha leo ni spana. Unajua mafahamu spana. Spana kazi yake ni kukaza na kulegeza nati. Kifaa kinachakaza na kulegeza nati huitwa spana. Najua kuna vifaa vingi sana vya viwandani, kama vile kuna vifaa vya seremala, kuna vifaa vya ugunzi, kuna vifaa vya mwashi kama vile sepe, kuna vile sepetu au beleshi, kifaa cha kuchotea mchanga na kadhalika. Kuna vifaa vile vile cha vifaa vya wafanyikazi tofauti. Lakini katika kipindi cha leo kulingana mtaani darasa la saba, sasa kuangalia vifaa vya viwandani. Mojawapo ilikuwa ni fwawi.
Cha kufulia vyuma, jenereta, gashine, spana na kadhalika. Kwa hivyo natumai kuwa mtaangalia zaidi kuhusu vifaa vinginevyo vya viwandani. Kwa hivyo katika kipindi cha leo, hiyo ndio vifaa vya kuangalia. Kwa hivyo katika kipindi kingine tutaweza kuangalia vifaa vya seremala, vifaa vya uhunzi, vifaa vya mwashi na kadhalika. Kwa hivyo asanteni na muweze kuangalia na kudurusu zaidi kuhusu viwandani.